Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Thumma salatu ba'du wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mwenyeji wetu Sheikh wetu wa wilaya ya Ubungo Sheikh Maulid Kidebe, Sheikh Muhammad Nasr mkurugenzi wa Itifaki Baraza, Qari al-Quran wal Fannan Sheikh Muhammad Mawinda makamu mwenyekiti wa jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Majaliwa mwenyekiti wetu wa jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania wilaya ya Kinondoni, Alhaji Kasiba makamu mwenyekiti wa idara ya mazingira, mama yetu Bilela Banji katika idara ya itifaki, Sheikh wetu wa wilaya Nachingwea, mashekhe wa kata mliopo hapa, maqari, mafannan, mwakilishi wa fande OSS na nyote mliohudhuria kwa ujumla wenu. Kwa hakika ni jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katika usiku kama huu kutubarikia kuwepo katika viwanja hivi vya kitasawuf, viwanja vya Zawiyatul Qadiria kwa Khalifa Sattar Abdul Sattar Mana Mkonga na wazee wake na makhalifa wengine wote. Lakini katika jambo la kufurahisha, mwaka huu nimeona kumekuwa na ugeni mkubwa sana kutoka Nachingwea, lakini na kutoka kule kwengine jina gumu kidogo, Mbekenyera, ismu la yansarif, Mbekenyera ni Lindi huko, ndio kule Magufuli alipopigwa moshi, au ni wapi kule? Ruangwa. Mnatisha nyoze, mlimtisha mzee wa watu mkampa pressure, moshi haujulikani unatoka wapi. Ni habari ya kusini. Lakini sijapatapo kuona hadhara ambayo watu wake wamerehemiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama hadhara hii. Sijapatapo kuona hadhara ambayo inasomwa sana Qur'an kama hadhara hii kwa nchi nzima. Hii ndio hadhara namba moja ambayo katika hafalati za Maulid husomwa sana Qur'ani kuliko hafla yote ile. Na maana hiyo inatusababishia sisi kupata rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumerehemewa sana. Wasomaji wa tajwidi wamefika 10 takriban. Haijapata kutokea ila katika hafla hii ya Zawiyatul Qadiria. Na watu wa Qadiria ndio watu wa Qur'an. Watu wa Turku Sufia ni watu wa Qur'an. Kwa sababu tunapotaja Turku Sufia asli yake min alkitabi wa sunna. Ukisema hivyo wengine wanashangaa, we ndani ya Qur'an na Sunna kuna Qadiria?
Abdul Qadir sikaja baadaye sana, maana nisba ya tariqatul Qadiria ni ya Sayyid Abdul Qadir Al-Jailani au Al-Kailani qaddasa Allahu sirrahu al-aziz. Au ukiangalia aslu ya tariqatu Ash-Shadhiliya, Abu al-Hasani Ash-Shadhili Al-Maghribi, alikuwa ni Morocco huyo. Ukiangalia tariqatu An-Naqshbandiya ni nisba ya Sheikh Muhammad Bahauddin An-Naqshbandi. Ukiangalia tariqatu At-Tijaniya ni nisba ya Sheikh Abdul Abbas At-Tijani. Ukiangalia nisba ya tariqatu Ad-Dusuqiyya ni nisba ya Sheikh Muhammad Ad-Dusuqi ambaye alizikwa pale Ad-Dusuqi Masri. Ukiangalia tariqatu Ar-Rifa'iyya, Sheikh Ibrahim Ar-Rifai, na turuku nyingi, Al-Alawiyya, Al-Dandarawiya, Al-Askariya, turuku sufia zote ukiangalia, ukimwambia mtu asili yake min alkitabu wa sunna anakushangaa, umezitoa wapi ndani ya Qur'ani na Sunna? Kwani tariqa ni nini hasa? Mwenyezi Mungu anasema wa an law istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Wa an law istaqamu, na lau watu wangekuwa wamenyooka sawa sawa, ala tariqa, katika njia aitakayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la asqainahum ma'an ghadaqa, mambo yao yangekuwa ni mazuri katika kila kitu. Tafsiri hivyo tu. Turuku sufia ukiziangalia, Sayyid Abdul Qadir au Abul Hasan Shadhili au Bahauddin Naqshbandi au Abul Abbas Tijani na wengineo katika makhalifa na wanawazuoni wakubwa, ukiangalia wamezitoa kwa mashekhe zao ile mienendo ya namna ya kumsabihi Mwenyezi Mungu na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wamepokea wapi yale mafundisho? Ukiangalia silsila imekwenda ila tabi'in, mpaka kwa wale ambao waliowafuata masahaba, wa min at-tabi'i tabi'in wa min as-sahaba wa ila rasulillah, kwamba asli ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetaka tumtaje kwa wingi na kwa namna inayofaa, tumuombe kwa wingi na kwa namna inayofaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Jibril, Jibril kupitia kwa Mtume Muhammad. Ukifika kwa Mtume Muhammad pale sasa ndipo zinagawana, watu wanagawana vitu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa na adhkar min sabahin ila almasa, hakuna yeyote ambaye anaweza akafanya adhkari za Mtume Muhammad. Idhan kila sahaba alichota kwa Mtume biqadri alhaja, kwa kiasi anachoweza. Alichukua kwa Mtume dhikri hii, mwingine akachukua dhikri hii, mwingine akachukua dhikri ile. Kwa hiyo masahaba kila mmoja akabeba adhkari kadri anavyoweza kutoka katika kisima cha Mtume Muhammad. Wakaja itabiina nao wakachota kwa masahaba, wakaja itabi'i tabi'in, wakaja mabwana wakubwa waliowafuata wao, ndio mpaka zikawafikia hao kina Sayyid Abdul Qadir Jailani, Abul Abbas At-Tijani, Abul Hasan Ash-Shadhili, Ibrahim Ar-Rifai na wengine. Sasa wao wakazinasibisha kwa majina yao, lakini asli zimetoka mbali mpaka kwa Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Ukiangalia silsila mathalan ya Naqshbandi inakwenda ila Abi Bakr as-Siddiq, al-Alawiyya inakwenda ila Ali ibn Abi Talib, Qadiriya inakwenda hivyo mpaka kwa Abu Bakr as-Siddiq, Ndipo pale Mtume akasema, ana kalqamari wa ashabi kannujum bi ayyuhum iqtadaytum ihtadaytum. Ana kalqamari, mimi ni kama mwezi, wa ashabi kannujum, na masahaba zangu hao ni kama nyota. Mwezi ni mmoja tu, lakini nyota ni nyingi. Bi ayyuhum iqtadaytum ihtadaytum, yoyote mtakayefuata katika masahaba zangu mtaongoka, mtapata vile vitu ambavyo mimi nilikuwa navyo. Kwa hiyo utaona kwamba mabwana wakubwa hawa wa turuku sufia hawakuokota vitu hivi tulivyo navyo vya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhikran kathiran, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi na kufundisha adabu. Maana ukiangalia tariqa ni adabu, turuku sufia zote tariqa asili yake ni adabu. Muridi lazima awe na adabu, murshidi lazima awe na adabu, shawishi lazima awe na adabu, na khalifa usiseme adabu zake. Kumkuta muridi au shawishi au khalifa akakosa adabu, akaweza kumjibu mtu yoyote yule, akaweza kusema jambo lolote lisilofaa, ni jambo ambalo haliwezekani. Leo hata ukiangalia katika mitandao, watukanaji wote wanaotukana mashekhe, wanatukana wanawazuoni, wanatukana watu na kuvunja heshima za watu, si watu wa kitarika. Hakuna muridi ambaye utamkuta kwenye mitandao anatukana watu, anavunja heshima za watu, kwa sababu bendera hizi ambazo leo zinadharauliwa zinaelekeza watu katika maadili na tabia njema. Ad-dinu khuluqun, dini ni tabia njema. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alijieleza yeye mwenyewe akasema, adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Na hiyo ndio tariqa. Tariqa ni adab. Abdullah ibn Umar, Umar ibn Abdul Aziz, Umar ibn Abdul Aziz anasema adrakna salaf, sisi tuliwadiriki salafu saleh, watu wema waliotangulia. Tumewadiriki salafu saleh, wa hum la yarawna anna al-ibadata fi sawmi wala fi salah, wao hawakuona ibada iko katika funga wala iko katika sala. Salafu saleh anasema adrakna salaf wa hum la yarawna al-ibadata fi sawmi wala fi salah. Salafu saleh hawakuona ibada iko katika swala wala iko katika funga, walakin fi kafi an aradi nnas, lakini katika kujizuia kuvunja heshima za watu. Ibada haiko katika swala wala katika funga, ibada iko katika kujizuia kuvunja heshima za watu. Ibada iko hapo. Akasema faqaimul layl wa saimun nahar in lam yahfadh lisanahu aflasa yawm al-qiyama, mwenye kusimama usiku kwa ibada, mwenye kufunga mchana kutwa, kama akuhifadhi ulimi wake kutamka yasiyofaa, atafilisika tu siku ya Kiyama. Tabia njema, tabia njema ndiyo tasawuf, akhlaq ndiyo maadili. Na sisi watu wa tasawuf tunatakiwa tujipange hivyo. Leo ukiwaona watu ambao wasio na adabu, wengi ni wale ambao wamekurupuka katika maadili, hawakulelewa, hawakukaa kitako, wakalelewa na mashehe. Akhlaq zao wanaweza kumjibu yoyote, kumtukana yoyote, kufanya lolote, kwa sababu wamekosa maadili. Na maadili ndiyo jambo kubwa. Leo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kilio chake kwa Watanzania ni maadili. Mmomonyoko wa maadili umekuwa ni mkubwa sana, na maadili yakimomonyoka kiasi hiko, hata nchi haitatawalika, kwa sababu hakuna isamu wa taa, hakuna usikivu wala hakuna kutii mamlaka.
Kwa sababu watu hawana maadili. Na taifa lolote ili liwe na heshima, raia wake wawe na heshima katika macho ya ardhi, ni lazima wawe na akhlaq. Innama al-umamu akhlaquhum ma baqiyat fa in hum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Ahmad Shauqi alisema innama al-umamu akhlaquhum, hakika watu, taifa lolote lile, heshima yake ni maadili ya watu wake. Ikiwa maadili hawatakuwa nayo, basi ni sawa na kusema taifa hilo halipo, ni taifa mfu. Lakini maadili watu raia wanayapataje? Watayapata katika turuku sufia, watayapata katika tariqa. Tariqa ndizo ambazo zinafundisha watu maadili, tabia njema. Leo mfano, mtu kama ukulelewa kitariqa, mtu asiye wa tariqa unaweza kula naye chakula tu, mmeletewa chakula hapa sahani, mtu ambaye si wa tariqa utamuona tu mwanzo tu wa kula. Yani mjaribu, kaa na mtu katika kula alafu mjaribu kaa na mtu wa tariqa alafu na mwingine toka kurupuka, mtu wa mjini anaishi tu, hana mwongozo, hana shekhe, fasta utamuona ulaji wake nje ya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama kuna nyama atarusha mkono fasta, atafuata nyama iliko, au hakuna mchuzi atafuata kule ulipo. Ya ghulam samillah wa kul biyaminika wa kul mimma yalik. Tariqa imefundisha, Mtume kafundisha. Ya ghulam samillah, sema kwanza bismillah, wa kul mimma yalik, na kula kilicho mbele yako, hata kama hakina mchuzi, hakina nyama, usinyoshe mkono au ukaanza kuchukua kitoweo kabla ya mkubwa wako. Kijana aliyelelewa kitarika, unakula naye hivi, unaweza kumaliza mwanzo mwisho hajagusa nyama mbele ya mkubwa wake mpaka apewe. Ndivyo tulivyoona sisi kwa uzee wetu, ndivyo tulivyoona. Mimi nakumbuka mwaka mmoja pale Kisiju, Kisiju Pwani pale, mimi nilikuwa nakula na babu yangu Idi Hussein, ziwa ziwe ndio wenye ziwe yao Kisiju pale. Nilikuwa na kakangu mmoja anaitwa Nurdini Tawalani. Na sasa Nurdini katika kula, si akasogeza mkono bwana, alikula kibao kile cha kelbu kile, taaduban, yani alipewa adabu kwamba hatuli hivyo. Vijana wa leo ipo hiyo? Haipo. Yani hata ile adabu ya kula haipo. Au pengine anaanza kula yeye hata kabla mkubwa hajala. Huo ni mfano katika mambo mengi ambayo tarika tunafundishwa adabu. Au shamaliza kula mathalan, yanakuja maji, anaanza kunawa yeye kabla ya watu wazima. Au yeye kishamaliza ananyanyuka, yallah. Haiwezekani, hata kama umeshiba kaa. Si ndio tulivyofundishwa? Umeshiba, tulia na mkono wako, usinawe, subiri mpaka wazee wamalize, waanze kunawa, nawe utamaliza. Kijana leo kisha shiba fast anakuambia mzee nawa mpira, anaondoka, anakunawa, anajua mwenyewe, kanyanyuka. Adabu, akhlaq ziko nyingi. Hii ni mifano midogo tu, lakini mifano ya adabu iko mingi sana, ambayo yote hiyo ukiishi katika tarika turuku sufia hizi zimetufundisha adabu. Zimetufundisha adabu, namna ya kuheshimu mashehe wetu. Leo mmomonyoko wa maadili, kuna vitu vingi tumeondolewa katika Uislamu ambavyo vinaonyesha unyenyekevu, khushu, khudhu. Tumeondolewa kwamba mtu kumbusu shekhe wake, kumbusu khalifa wake, haya mambo tumefundishwa sisi, au kuwabusu ahli baiti Rasulillah, masharifu watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Tumeondolewa mambo haya, lakini yamebaki kwa watu wengine, yani yametoka kwetu Waislamu, yanafanywa na watu wengine ambao yalikuwa ni mafundisho yetu sisi Waislamu. Yani watu wametuondolea taa na utiifu kwa mashehe wetu, kwa viongozi wetu. Yani ile heshima yao isiwepo katika jamii, waoneni kama watu wengine tu. Lakini huko nyuma sivyo ilivyokuwa. Nyinyi mnakumbuka hata katika swala za Ijumaa hizi, Sheikh Muhammad, unakumbuka swala za Ijumaa au swala ya Eid? Swala ya Eid, imamu, sisi tunakuwa tunaona baba zetu Sheikh Musa na wengine Sheikh Ali bin Suwaid wanaingia siku ile ya Eid, wanasindikizwa na watu watatu, wanne, watano. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, alafu wanasimama watu wanaitikia Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Anaingia nani? Anaingia imamu.
Jalali, naomba urudie hizo na sisi tuziseme hizo takbira, kwa sababu Mungu
Wakati khatibu anaingia imam siku za Eid, na hili jambo lilikuwa kwenye misikiti yote, leo limeuliwa. Imamu anaingia yani kama brother man mmoja tu anapita tena peke yake, hana mshikaji, hana peke yake. Imamu gani wewe? Anaingia hata mtu akijua kwamba huwezi kusema huyu ni kiongozi, hana dalili ya kwamba ni kiongozi, yuko peke yake peke yake kama mchawi tu. Wewe maamuma wote waliopo hapa mjini unashindwa kuwa na mtu. Yusha bin Nun wako yuko wapi? Kwa hiyo ilikuwa anaingia Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, anapiga hatua Allahu akbar, Allah Allah, namna hiyo. Na huku akiwa na bakora yake ile asa wa Musa, akiwa na bakora yake ndio khatibu anaingia katika sala ya Eid. Leo msikiti gani wanafanya hivyo? Ile ni ihtiramu. Wamechukua bunge kina spika. Sasa ile sio heshima ile. Nyinyi aliyowakataza nani? Aliyowaondolea nani? Imebaki bungeni. Mnabebwa siwa lile. Mama anaingia au mzee Zungu anaingia. Nimebeba siwa lile. Ile sio heshima. Ile ni heshima ambayo imetolewa katika Uislamu. Sisi tumeondolewa. Yaani thamani ya viongozi wetu inaondolewa taratibu. Tumeondolewa katika mambo mengi sana. Maimamu, rejesheni hilo. Mimi kwangu pale Temeke nimerejesha hilo. Siku ya Eid naingia hivyo, au yoyote aliyokuwepo pale nimerudisha utaratibu huo. Tena tunaanzia nyuma ya swafu mpaka mbele, watu wanageuka huko, wanasema yes, shekhe anaingia. Leo imamu katobolewa mlango kule mbele, anatokeza kama jini, kisha kaa kwenye kiti, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alafu hatuna haiba yoyote. Yaani ni lazima tutofautishe, tuangalie wenzetu siku za Ijumaa. Imamu kuvaa kanzu sasa hivi ni kitu cha kawaida tu, kama huyu bwana, hebu simama. Kuvaa hivi ni vitu vya kawaida tu. Basi hata siku ya Ijumaa uongeze kitu basi. Wewe ndio imamu, ndio khatibu, uongeze kitu katika vazi hili. Uongeze koti, uongeze hata kitambaa. Vile unavyotembea siku zote hivi na ndivyo unavyopanda. Tazameni wenzetu maaskofu wakiwa katika ibada zao, mapadri, wachungaji. Na ukimwona siku nyingine mtaani kapiga suti, huwezi kusema ndio yule baba askofu. Akiwa katika madhabahu yake anavyochafuka vitu, ile ni haiba, ile inaleta haiba, inaleta heshima.
Khudhu zinatakum inda kulli masjidin, ay inda kulli salah. Tena hiyo inda kulli masjidin ay inda kulli salah. Sasa sikwambii katika matukio. Wewe imamu unakuja Ijumaa unapanda kwenye hutuba na kikanzu chako kile kile unachotembelea masokoni. Mbona hatujitambui? Mambo haya yote tumeacha na watu wametudharaulisha, alafu tukakubali.
Sema baba.
Piga vitu vyako imamu, piga vitu vyako siku ya Ijumaa, siku ya Eid. Inaleta ihtiram. Hata waumini wanasema yes, huyu ni kiongozi wetu, anaingia. Na adabu zote hizi zilikuwa katika tariqa. Leo wanatufundisha tusiwaheshimu viongozi wetu, waonekane ni watu wa kawaida. Wanaonekana ni watu wa kawaida tu. La, halaka mru'un lam ya'rif qadra, ameangamia mtu ambaye haijui nafasi yake. Sasa watu wa tariqa lazima tuichukue nafasi yetu. Tumeondolewa vitu vingi katika Uislamu. Heshima tumeiondoa, yaani mazingira ya kuwajengea viongozi wetu kuwaheshimu yamefanywa sio imam kitu gani? Na huo ndio mfumo wa wenzetu hao fulani, sitaki kuwataja. Wao ihtiramu hizo hawana na hivi na vile hawana. Kwa hiyo tariqa hii ndio adab, na tariqa ina heshima kubwa. Na sisi watu wa tariqa tunasema min alkitabi wa sunna, tutakuonyesha tu. Usitake kila kitu tukuonyeshe kalima bikalima au harfan biharf. Tutakuonyesha hii maana yake nini, hii maana yake nini, na vitu hivi vimetoka wapi. Au leo mtu anakuja anasema sema maneno, watu wanakohoa kohoa, hawamtaji Mungu, wanakohoa tu. Sio wanakohoa, wewe ndio unavyoona wanakohoa, lakini watu wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kaifiyat. Mtu anasema Mungu ana majina 100, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Kwa nini msimuombe kwa majina hayo? Nyinyi mnasema majina mengine. Hapana, 100 ni yale unayojua wewe, lakini Mwenyezi Mungu ana majina zaidi ya 100 yaliyothibiti min alkutubi almutaqaddima, katika Taurati, katika Zaburi, katika Injili, katika suhufi Ibrahim wa Musa. Mwenyezi Mungu alikuwa na majina mengi sana. Wewe unajua 100 hayo ambayo mengine huyajui. Mnakumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipoingia kwa yule sahaba, wa huwa yainu, ni mgonjwa yule, alikuwa anaguna kwa maumivu, anaumwa. Masahaba wanamwambia la, usifanye hivyo, wanamkataza asigune vile, asifanye vile. Mtume akamwambia la, da'hu yainu fa innal anina ismu min asma'illah, mwache agune huyo, huko kuguna ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu.
Takbir, Allahu Akbar.
Vile mtu anavyolia, unadhani ile sauti inatoka wapi? Anataja jina la Mwenyezi Mungu usilolijua wewe, kwa namna ambayo yani analazimika kulitaja hilo jina la Mwenyezi Mungu katika wakati ule. Kule kuguna kwake ni jina lile la Mungu. Mtu wakati anaumia anataja jina la Mungu, shekhe. Sasa hilo limo kale katika 99 yako. Mwenyezi Mungu ana majina zaidi zaidi zaidi. Waulize majini wa Suleiman walivyokuwa wakiyajua majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kina birahtihi yale birahtihi birahtihi karirin karirin tatlihin tatlihin turani turani masjali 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 tarqabin tarqabin barhashin barhashin ghalmashin ghalmashin khutir. Asmaullah fi al-ahd al-qadim, ni majina ya Mwenyezi Mungu yale ya kale. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.